Sonona ni hatua ya mwisho ya stress. Sonona ni hatua ambayo mtu anaweza akafanya chochote ili kiweze, anafanya chochote ili ambacho anaona yeye kinastahili. Kwa hiyo sonona inaweza kumfanya mtu akajidhuru mwenyewe au akadhuru mtu mwingine au akachukua hatua ambayo kila mmoja anabaki anashangaa. Chuoni kuna matukio pia hapa mengi yanatokea, vijana wanaingia kwenye mahusiano, mwisho wa siku unasikia wamejizuru, wamepigana. Wanaume tofauti na wanawake, mwanaume sio mtu ambaye hata kama akinyanyasika ndani ya mahusiano anaweza kusema. Tumeumbiwa kukaa na kitu moyoni, tumeumbiwa kukaa na kitu ambacho tunakufa zaidi sisi moyoni, tunakufa zaidi hisia kuliko ambavyo wanawake wanafanya. Mwanamke akipata shida analia. Kwa katika mazingira ya kawaida unaweza kuona, kwa sababu pia wanawake ni wengi na ndio wanaopata changamoto nyingi za kimahusiano, zinakuwa zinachukuliwa kama wanawake wakati mwingine wananyanyaswa kijinsia, lakini wanaume wananyanyaswa kijinsia zaidi kuliko wanawake. Tuna watu ambao ni wataalamu wa saikolojia wanafanya kazi za kiushauri, lakini jamii, turudi kwenye utamaduni wetu wa zamani, utamaduni wa kuzungumza, utamaduni wa kuwasiliana na wazazi, ndugu jamaa na marafiki, utamaduni wa kuwa wazi. Pale panapotokea changamoto katika mahusiano, changamoto yoyote ile ambayo mtu anapitia, aseme wazi, aseme kwa wazazi, aseme kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kumshauri. Mtu asiendelee kukaa na kitu moyoni. Mtu asichukue changamoto yote ya kimahusiano anayopitia ya kwake peke yake. Akifanya kitu cha namna hiyo, mtaishia mtazuliana tu. Kwa sababu mwanamke akiondoka anakuacha. Na bahati mbaya siku hizi wanawake wakiondoka wakienda nje ya mahusiano wanaenda kusema iliyotokea ndani ya mahusiano. Yule anakibamia, yule hawezi, yule afanyaje. Sasa vitu vya namna hiyo vinasababisha mtu kuwa na hasira kama nilivyosema. Unaona sema ni bora tu nimalize. Kwa hiyo wakati mwingine vitu vya namna hiyo vimetokea sana. Tuzungumze, tufanye kazi, twende kwenye vituo vya ushauri na saa kwa ajili ya kupata ushauri. Kuna wanasaikolojia, kuna kujipa muda wa kutafakari maisha. Vijana au jamii siku hizi ya mahusiano hapa, na ambapo tunasema usibaki na chako mwenyewe, zungumza na mwenzako, zungumza na jamii, zungumza na watu, jipe muda wa kupiga mazoezi, kula vizuri, tuliza akili yako, pata muda wa kulala, lala muda wa kutosha ili uweze kurudi katika mazingira mazuri.
Vinabadilika katikati ya kutafakari maisha.
Vinginevyo utaendelea kuwa na matatizo ya chuo kikuu. Ni eneo ambalo ni huru sana kwa mtu kufanya ambacho anastahili. Na chuo kikuu hapa tunapokea vijana kati ya miaka 19, 20 mpaka 23 hadi 25, inategemea walio wengi, kwa sababu ndio umri ambao mara nyingi wanaingia kwenye mahusiano. Kwa sisi kama walezi wao tunafanya kazi za kiushauri, tunashauri, tunaelekeza tangu wanapoingia na kuwaruhusu waendelee kuishi. Lakini namna ya kuishi ni takwa la mtu mmoja mmoja. Huwezi kumzuia mtu asiingie kwenye mahusiano, lakini shida ni aina gani ya mtu anaingia naye kwenye mahusiano. Kila mmoja anatembea na siri yake moyoni. Huyu anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ameona mtu ni mzuri siku ya kwanza, mara anamuacha hivyo. Na kila mwaka sisi tunapata hapa batch mpya zinazoingia. Kesi ni nyingi tunazozipokea na tunashauri pale tunapoweza kufanya kazi, na tunakaa kwa karibu sana na wanafunzi, lakini huwezi ukayazuia, yanatokea ama mtu kapoteza maisha, ama mtu kaacha chuo, ama mtu wamegombana, ama chochote kimetokea. Kwa hiyo yanatokea katika umri huu ambao ni umri hatarishi sana. Katika msongo wa mawazo unaondoa hamu ya chakula, msongo wa mawazo unaondoa usingizi, msongo wa mawazo unaondoa hamu, unaleta hasira. Msongo wa mawazo unapofikia kwenye hasira, unapokuwa na mrundikano wa maswali mengi sana ambayo yanakosa majibu, ndio unaingia kwenye hiyo hatua ya kwanza tunaita stress. Unapokuwa endelea kukaa na matatizo yale yale ambayo hayana majibu, unaingia kwenye hatua ya pili kubwa ambayo kwa hiyo sonona ni hatua ya mwisho kabisa ya stress, ya msongo wa mawazo.